Wa barakatu. Dakika ni 2 zimetoweka baada ya saa 4. Hujambo na karibu kwenye muhtasari wa habari. Jina langu ni Ramla Abdi. Rais William Ruto amefafanua kuwa hakuingia katika muungano wa kisiasa na kinara wa ODM Raila Odinga kufuatia uteuzi wa wanachama wake kwenye baraza la mawaziri. Akiongea wakati wa mazungumzo na wakazi wa Mombasa, Ruto alisema mpango alio nayo na ODM ni wa kuunganisha nchi pekee. Rais ametupilia mbali baraza lake la mawaziri la awali na kuliunda upya na kuwateua viongozi wanne wa ODM. Na naibu rais Rigathi Gachagua sasa amefichua kuwa Rais William Ruto alitoa orodha ya matakwa yake katika baraza la mawaziri lililoundwa upya. Gachagua amesema ameridhishwa na idadi ya mawaziri wanaopendekezwa kutoka Mlima Kenya. Gachagua amesema ataendelea kutetea eneo la Mlima Kenya ili kuhakikisha wanapata haki yao. DP hata hivyo aliwaonya wakosoaji wake wasipotoshe hilo kumaanisha kuwa anatenga mikoa mingine. Na maelezo yameibuka kuhusu kile maafisa wa polisi watapata kama nyongeza ya mishahara kuanzia Julai 1. Maelezo hayo yalijumuishwa katika barua ya mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei kwa katibu mkuu wa hazina Chris Kiptoo na mwenzake wa utumishi wa umma Amos Gathecha wa Julai 25. Rais William Ruto tayari ametangaza maafisa wa magereza na wengine wa usalama watapata nyongeza ya mishahara kuanzia mwezi huu. Kwenye rubaa za kimataifa ni kuwa rais wa Venezuela Nicolas Maduro ameshinda uchaguzi uliofanyika jana, hatua inayorefusha utawala wake kwa muhula wa tatu wa miaka 6. Tume ya uchaguzi imesema Maduro ameshinda kwa asilimia 51.2 ya kura. Rais wa tume ya uchaguzi wa CNE Elvis Amoroso amewaambia waandishi wa habari kuwa asilimia 44.2 imekwenda kwa mgombea wa upinzani Edmundo Gonzalez. Mwisho wa muhtasari wa habari, mpenzi msikilizaji, dakika zikiwa ni 4 zimetoweka baada ya saa 4. Bila shaka utaweza kupokea habari zaidi itimiapo saa 5 kwa lugha ya Kimombo. Jina langu ni Ramla Abdi, endelea kuwa nasi.